Alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihat.
Vipi shekhe, mbona umeacha kusoma? Nini shida?
Natafakari kuhusu ulimwengu wa malaika uko vipi?
Naomba kuuliza swali. Kama ikitokea watu wengi sana wamekufa na kule kaburini kuna malaika wawili, Munkar na Nakir, na wale watu wakazikwa sehemu moja. Sasa kila mtu anakuwa na malaika wake au malaika hao hao wawili anapita kwa kila mtu mmoja mmoja?
Ninaumia, ninateseka kweli moyoni sina raha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil karim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yawmiddin, ma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika kipindi ambacho tumekipa jina Alamul Malaika, Alamu Malaikatul Abrar, ulimwengu wa malaika viumbe wema. Ulimwengu huu ulimwengu wa ajabu uliojaa khafaya wa khabaya, ulimwengu ambao unakupa mambo tofauti tofauti usiyoyajua. Alamul Abrar almukarrabun, ulimwengu wa abrar ambao Mwenyezi Mungu amewafanya ni viumbe wema, wema usiokuwa na doa. Na leo napenda nizungumzie ile kauli ya Allah aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Malaika wakawa wanamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kuna maeneo Allah jalla jalaluhu hujifakharisha na malaika, hujifakharisha na waja wake wema, kuambia malaika na nini, kuondosha ile hali kwamba wao ni topu, hakuna mfano wake. Na hapa ndio tutakuja kuzungumzia nukta kubwa katika alamul malaika, alamul malaikatul abrar na banu Adam, wapi bora? Tumeshajua kuna malaika wa rahma, kuna Jibril, kuna Mikail, kuna kadha, lakini ndani ya binadamu kuna anbiya, kuna rusul, kuna afdal nabii, nabii al-umma, ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi na banu Adam kupikia manzila almalakia? Kipindi cha leo ni kipindi shaika jiddan, kipindi cha ajabu ambacho kinakufanyia mukarana baina ya neno la malaika kumwambia Allah, vipi utakaumba viumbe, watafanya uchafu, watamwaga damu, wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Leo biidhnillahi ta'ala tunakuja kutaja baadhi ya nukta zile ambazo Allah hujifakharisha na banu Adam. Naam, ndugu yangu mtazamaji, tukiwa tunaendelea tunazungumzia kipindi chetu Alamul Malaikatul Abrar. Katika baadhi ya maeneo ambayo Allah jalla jalaluhu hujifakharisha na waja wake wema, katika baadhi ya masiku ni yaumu Arafa, kama ambayo imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna Allaha la yadnu au la yanzilu ashiyata Arafa fayadnu, hakika Allah jalla jalaluhu hushuka mchana wa Arafa, anaposhuka fayadnu, anasogea, thumma yaqulu limalaikatihi unzuru ila ibadi jauni shu'than ghubra, waangalieni waja wangu, watazameni wale. Unzuru ila ibadi jauni shu'than ghubra, waangalieni waja wangu wamenijia wakiwa wana vumbi, wakiwa wamechafuka, na huku wanaitikia labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Hii inaonyesha namna gani Allah jalla jalalu huwaambia nyinyi mlisema wa nahnu nusabbihu bihamdika, waangalieni wale, angalieni. Na hapa inaonekana ni Allah jalla jalalu kuweza kuwaambia malaika hao mliotaka kusema wanafanya uchafu, watazameni, unzuru ila ibadi Jauni shu'than ghubra, watazameni waja wangu wamekuja wakiwa wamechafuka, wakiwa nywele zao ziko timtim kabisa, kwa sababu ya kutekeleza ibada ya haji wakiwa wametoka masafa ya mbali. Lakini katika riwaya nyingine, undhuru madha yuridu haula, tazameni hawa wanataka nini wale, hebu niambieni, watu wametoka huko wanataka nini? Kama vile ni kuambia malaika, nyinyi mmesema watafanya uchafu, watazameni wale. Kwa hiyo kuna maeneo mawatin, maeneo ambayo Allah jalla jalalu anajifakharisha na waja wake wema, na hii ni kuonesha kwamba salihul bashari, viumbe wema katika Banu Adam, kuna mawaqifu, kuna matukio akiyafanya Allah anajifakharisha nao mbele ya malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, man dhakarani fi nafsihi dhakartu fi nafsi wa man dhakarani fi mala'i dhakartu fi mala'in khairu min mala'ihi, atakayenitaja kwenye nafsi yake nitamtaja kwenye nafsi yangu, na atakaye nitaja kwenye kundi nitamtaja kwenye kundi bora kuliko kundi lake ambalo amenitaja. Hivyo basi ni dalili ya wazi ya kuonesha kwamba kuna mawati na kuna maeneo kwamba Allah hujifakharisha na waja wake wema akiwaambia malaika. Na ndio maana ile Ramadhani kumi la mwisho malaika wanashuka waje waone hawa waliosema kwamba wayasfiku dima wayufsidu fil ard, kwamba watamwaga damu, watafanya uchafu, ndio mkawatazame. Ndio maana Allah anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanashuka malaika na Jibril katika huo usiku na katika kila jambo, salamun hiya hatta matla'i alfajr. Na wote Mwenyezi Mungu anawashusha waje watazame. Wanasema wanachuoni, kama vile mbinguni hakuna malaika anayebaki, kwa sababu wote karibu wanashuka. Na hii ni kwamba waruhu fiha, wanashuka malaika na Jibril pia, ni dalili kama vile hakuna malaika anayebaki. Ardhi siku ile inakuwa imejaa uzito wa malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tukiwa tunazungumzia maeneo ambayo Allah hujifakharisha na waja wake wema kwa sababu ya ile kusema kwamba watafanya uchafu, na hili tunaliona vile vile Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam yuko chumbani kwake, anakuta kuna kikundi kimekaa msikitini. Mtume wa Mwenyezi Mungu akatoka sallallahu alaihi wasallam, akaanza kuwahoji, kitu gani kimewafanya mkae katika muda ambao sio wa sala? Qalu jalasna nadhkurullah, tumekaa tunamtaja Allah, tunataja mahasini ya dini hivi kadha. Akamwambia Allah, na kuapisheni Allah, hamjakaa isipokuwa kwa hilo. Ambia ndio, tumekaa kwa hilo jambo hilo hilo. Mwisho Mtume anasema hivi, sijawaapisha kwamba na watuhumu, illa anna Jibrila atani anifa faqala inna Allaha yubahi bikum malaikata. Jibril ameingia muda si mrefu akanambia kwamba anajifakharisha Mwenyezi Mungu na kikao chenu mbele ya malaika. Atani Jibrilu anifa, Jibril amekuja sio muda mrefu akanambia Allah anajifakharisha na kikao cha wale watu pale, cha masahabi zako wale. Hii ni ishara ya wazi kwamba kuna mawatini na maeneo mwanadamu anafanya ibada mpaka Allah hujifakharisha inda almalai ala, anajifakharisha na wale viumbe ambao walikuwa ambao wako mbinguni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akhi wa ukhti, malaikatul muqarrabun, pamoja kuzungumzia na amali zao, lakini kumbe mwanadamu ana sumuu, ananyanyuka juu na matendo mpaka inafikia kwamba ile hali yake inamfanya anakuwa amekaa vizuri, amekaa yuko katika standard mpaka Mwenyezi Mungu hujifakharisha na matendo ambayo anayofanya huyu kiumbe mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni kuonesha, ni dalili kubwa sana kwamba hili linalofanyika Mwenyezi Mungu amelipenda kiasi kwamba hata hujifakharisha na malaika wake. Mtazame mja wangu alivyokuwa. Katika maeneo mengine ambayo Allah Jalla Jalaluhu hujifakharisha na mja wake mwema, atakapokuwa ameamka usiku akaacha usingizi, kaacha godoro lake safi, akatawadha, akapata angalau rakaa mbili au kasala rakaa tano tatu za witri, na hasa akiwa ni bwana harusi au bibi harusi, Allah huambia malaika, mwangalieni mja wangu, tazameni mja wangu kaacha usingizi, mwangalieni mja wangu kaacha godoro lake, Mwangalie mja wangu, taraka zawjatahu alhasna, ameacha mke wake mzuri. Mwangalieni nyinyi, mwasema wayasfiku dima watajalu fiha man yufsidu fiha, utapeleka kiumbe atafanya uchafu, wayasfiku dima wa nahnu nusabbih. Mwangalieni, mwangalieni, kaacha usingizi, kaacha malazi yake mazuri, wataraka zawjatahu alhasna, akaacha mke wake mrembo, alafu anakuja anasimama pale anasali. Mtazameni yule. Mawatinun, maeneo ambayo Allah hujifakharisha na waja wake wema kuambia malaika. Na hii yote tutakuja kuona nini faida yake kwetu tunasoma. Ndugu yangu mtazamaji, wallahi ulimwengu wa malaika almuqarrabun kuna mambo ya ajabu mazuri ya kuonyesha namna gani Allah jalla jalalu alivyokuwa amejalia hawa viumbe pamoja na mazuri wanayoyafanya, lakini kuna wakati mwanadamu anafanya mazuri mpaka Allah anafurahi na anajifakharisha na kiumbe huyu. Undhur ila abdi, mwangalie mja wangu, tazame. Kweli akitazama kuta anakata rukuu, anakata sijda, anainama na kuinuka, amenyanyua mikono yake, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndiyo inaonekana namna gani Allah anavyopenda mja anapokuwa. Kwa nini mwanadamu kaingizwa shahawa, kaingizwa vitu mbalimbali, alafu anapambana atengeneze sura ya malaika? Hii sio jambo la kawaida. Vile vile ndugu yangu mtazamaji, unafuatilia kipindi cha Alamu Almalaikatul Abrar, maeneo ambayo Allah jalla jalaluhu hujifakharisha na viumbe wake wema kwa malaika, pale akiwaambia malaika, taraka taamahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli. Tazameni yule kaacha chakula chake, kaacha kinywaji chake, kaacha shahawa zake kwa ajili yangu mimi. Asaumu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu na funga mimi ndiye ambaye nitakayeweza kuilipa. Asaumu li wa ana ajzi bihi, funga ni yangu na mimi ndiye ambayo nitaweza kuilipa. Hii inatupa picha nzuri kabisa ya kuonesha kwamba Allah jalla jalalu hujifakhiri kwa waja wake wema, hujifakharisha kwa waja wake wema, na hili linaonekana ubora wa mwanadamu akiweza kutengeneza sura ya malaika. Mwanadamu anapambana na shahwa, malaika hapambani, ni ucha Mungu wa kimaumbile. Mwanadamu anapambana na vitu vingi kuelekea kwa Allah. Kwa mwanadamu kuna uzito mkubwa sana, na ndio maana hii hadithi inaonyesha uzito kwamba taraka taamahu wa sharabahu, taraka taamahu wa sharabahu wa shahawatahu min ajli, kaacha chakula chake, kinywaji chake na shahawa zake kwa ajili yangu. Na kweli Ramadhani inawezekana mtu vyakula vimejaa tele anaviona, lakini wakati mwingine mpaka anavipika, anaonja, alafu pia anatema, bali wakati mwingine husukutua. Hii mwangalieni yule, tazameni. Ya subhanallah, hii inataka kutoa picha kubwa sana ya namna gani salihul bashar walivyokuwa na manzila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, salihul bashar walivyokuwa na thamani kubwa inda Allah azza wa jal, wakifikia level ya kuweza kufanya sura ambayo imetoka katika sura ya ukawaida. Ndugu yangu mtazamaji, twende mapumziko mafupi, kisha tutarudi biidhnillahi taala.
Kweli moyoni sina raha, kweli moyoni sina raha.
Mujaddada uhayika bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama ni mara yako ya mwanzo unafungulia runinga yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Ulimwengu wa Malaika, na upo na mimi ndugu yako Sheikh Salim Qasim Al-Qahtani, tukiwa tunazungumzia Alamul Malaikatul Abrar, ulimwengu wa malaika, viumbe wema wema usio na aibu. Na leo tulikuwa tunazungumzia maeneo ambayo Allah hujifakharisha na hawa walioambiwa kwamba watafanya uchafu na hawa ambao wanaambiwa watamwaga damu. Kuna maeneo Allah akimuona mja wake anafanya mazito, ambia malaika mtazameni yule. Tukataja ukiacha usingizi wako, godoro lako, ukaacha mke wako, inaweza kuwa tena ni bibi, ni binti mrembo, tena inaweza kuwa ni bado ni bibi, bwana harusi au bibi harusi, ukakata rakaa. Allah ambia malaika mtazameni, mtazameni, ile sio kazi ndogo. Kama mngepewa shawa kama yule msingeliweza. Allahu akbar. Na hii inaonekana kwamba ni nafasi kubwa sana kwetu.
Akhi wa ukhti, katika baadhi ya vitu ambavyo tunaviona kwamba Allah jalla jalalu unavifanya mpaka humwambia mja wake, tazameni yule vitu anavyovifanya, tazameni. Katika baadhi ya maeneo ambayo mja anaonekana mpaka Mwenyezi Mungu anajifakhiri kwa malaika, anapotoka mtu anapoitoa roho yake fi sabilillah, mauti anayaona, kama anavyosema yule mshairi aliposema kwamba mimi bwana si ninavyoitoa nafsi yangu kwa ajili ya Allah napenda zaidi kuliko chochote kile. Akatoa baadhi ya beti zake za ajabu yule Mpalestina aliyezungumza namna gani, na huu takriban inawezekana katika wale ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anawaonea maajabu, mtu anafikia mpaka anaitoa, mja wangu mwangalieni yule, mpaka anafika roho yake anaitoa kwa ajili ya kutafuta radhi zangu. Saahmilu ruhi ala rahati wa ulqi biha fi mahawi rada fa imma hayatun tasurru sadiqa wa imma mamatun yaghidhu al-ida wa nafsu sharifi laha ghayata ni urudu almanaya au nailu almuna. Allahu akbar. Asema saahmilu ruhi ala rahati wa ulqi biha fi mahawi rada fa imma hayatun tasurru sadiqa wa imma mamatun yaghidhu al-ida. Mpaka akasema katika baadhi ya beti zake, hadha mamatu rija li faman rama mautan sharifan fadha. Allahu akbar. Baadhi ya beti zake alikuwa mkweli, na ni kweli, yani maisha yake aliposema hizi beti kweli alizungumza, alafu Allah akamchagua, alikuwa mkweli akamchagua akapata shahada. Kwa hiyo akitokea mja anaiuza nafsi yake kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anambia malaika, mtazameni mja wangu, mtazameni. Sio kutoa hela, kumwaga machozi, anaingia vinakatwa viungo kimoja baada ya kingine. Tazameni mja wangu. Na ndio maana pale Mtume Mwenyezi Mungu aliposema sallallahu alaihi wasallam, man qatala al-yawm muqbilan ghaira mudbirin dakhala al-janna, atakayepigana leo akiwa akafa akapata shahada, tena shahada yenyewe ameipata ndiye anapambana, sio kwamba kawapa wale maadui mgongo, ataingia peponi. Akatoka sahaba anaitwa Umair ibn Hamam radhiallahu ta'ala anhu, akasema bakhin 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 bakhin. Akamwambia, man alladhi hamalaka ala qawlika bakhin bakhin? Qala illa rajaa an akuna min ahliha. Ilikuwa anajihisi mimi ni katika hao. Mtume akamwambia anta min ahliha, wewe ni katika watu wa peponi. Akachukua tende akaanza kula, ya kwanza ya pili, akasema inna la hayatun tawila. Mbona nachelewa? Mtume Mwenyezi Mungu kuingia peponi wale jamaa tu waniua. Ambia Akachukua ala yake akaivunja, maana upanga asiwe na sehemu ya kuweka, huo ni kukatakata tu. Faqatala muqbilan hatta kutila shahida radhiallahu ta'ala, akapigana mpaka Mwenyezi Mungu akamchagulia kufa shahada. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah jalla jalalu kwa tukio kama hili huambia malaika wake, mwangalie mja wangu, mwangalieni yule ambaye mnasema kwamba wayufsidu fiha wayasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Nini tunajifunza ndugu yangu mtazamaji? Nini tunajifunza? Tunajifunza kumbe tukiweza kubana shahawa zetu, tukaweza kutengeneza sura ya kutafuta munafasatul akhyar, kuwakimbilia na kushindana na viumbe wema kama vile malaika, basi ile jambo linakuwa na thamani kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu tulivyoumbwa sisi sivyo walivyoumbwa wao. Taatuhum majbula, taa yao imeumbwa hivyo, yani kama vile kuumbwa binadamu kutamani maji ya baridi, maji ambayo anayoyapenda yenyewe kama inakuwa ni ya vuguvugu, akiwa katika hali ambayo anahitaji. Ndugu yangu mtazamaji, kiukweli tuna haja kubwa sana ya kuangalia yale maeneo ambayo Allah jalla jalalu anajifakhiri na waja wake. Tunajifunza kwamba haya mpaka wanachuoni kuja kuleta kauli ile kwamba undhuru, tazama, undhuru, tazama, imezalisha kauli nani mbora sasa? Nani mbora? Mtu akiwa mwema katika malaika, katika binadamu, Na malaika wema wao walioumbwa, nani ambaye ana thamani kubwa mbele ya Allah? Nani ambaye ni afdhaluhum? Nani ambaye ni mbora wao? Hapa wanawazuoni wakakhtalifiana, wakasema kwamba mwanadamu ni mbora. Kuna mitume wa Mwenyezi Mungu, kuna Mtume Muhammad ni binadamu, kuna nani, kuna Adam, kuna Nuh, kuna Ibrahim, kuna ulul azmi minar rusul. Na kama ni faida hujui, wapo waliosema kwamba binadamu ni bora wakishakuwa wema, lakini kuna sema la, malaikatul muqarrabun ni bora kwa sababu taa yao hawachoki, taa yao haina maasi, taa yao imeumbwa hivyo. Kwa hiyo taa yao ni bora zaidi kuliko wanadamu. Lakini pia kuna waliosema hapana, malaika ni bora min haithu albidaya, kama vile Ibn Taymiyyah rahimahullah asema hivi, malaika kwa sasa hivi malaika ni bora bwana, hata msemeje malaika watabaki ni bora. Na masalami yanakishi vizuri sana mwanachuoni al-Imam al-Qurtubi rahimahullah alipozungumzia sura al-Baqara, katika kuzungumzia bwana malaika kuweza kumsujudia Adam alayhi salatu wassalam kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, sujudu li Adam. Kwa hiyo hapa tunapata picha kwamba malaikatul abraru hum afdhalul bashar min haythu albidaya, malaika ambao ni wema wao kwa ile chanzo chao, mwanzo wao ni bora hata kuliko binadamu. Na binadamu khairul bashar, kwamba wao ni bora zaidi, khairu khalqillah, ni bora katika viumbe wa Allah min haythu nihaya, wakiingia ndani ya jinani. Wanadamu ni bora, kishaingia peponi wao wanakuwa ni bora kuliko malaika, kwa sababu wanakuwa ni khudamu wa hawa viumbe. Bali mpaka imekuja katika kuzungumzia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli babin salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Na malaika wanaingia kila upande, yuhanniuna albashar, wakiwapongeza wacha Mungu, viumbe wanadamu walioingia ndani ya janna. Salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar, amani ya Mwenyezi Mungu iwashukie nyinyi kwa vile mlivyofanya subra. Neema uqba ad-dar, furaha iliyoje ya nyumba hii ambayo mmeweza kubahatika kuweza kuipata. Kwa hiyo salihul bashar, viumbe hawa sisi binadamu ni afdhalil khalqi min haythu nihaya, kama alivyosema Ibn Taymiyyah, na mimi napenda kauli hii, ni nzuri zaidi kaweza kuizungumza. Lakini kuna waliosema kwamba kuna mitume kwa ujumla, yani kwa kama vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulul azmi minar rusul, hawa ni bora min haythu albidaya aslan. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatusemi mpaka aingie ndani ya pepo, yeye kama alivyo hapa duniani alivyokuwa ameishi, yeye ni bora kuliko Jibril, kuliko Mikail, kuliko Israfil. Kafika eneo Jibril haambia msifiki, nenda huko. Ya Muhammad, hapa nilipo mimi ndio mwisho wangu, nenda wewe huko, hawezi kufika mwingine zaidi yako wewe. Hii inatoa picha kubwa ya kuonesha kwamba haula khairu annas, kwamba wao ni bora zaidi kuliko viumbe wengine. Ndugu yangu mtazamaji, wallahi tukiwa katika sura, katika eneo bora sana la kuweza kulitaja, kuzungumzia salihu albashari. Kuna maeneo wanafanya ibada viumbe hawa binadamu, mpaka Mwenyezi Mungu anamwambia malaika undhuru, undhuru. Na hili ni katika kuonesha faida kubwa tuliyokuwa nayo. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala, naomba ni kipindi kinaniishia, nitaje kipindi kitakachofuata. Usiache kufuata kipindi hicho. Wale ambao wanalaaniwa na malaika, kuna viumbe wanalaaniwa na malaika, yani wanachuki mpaka wanakulani. Hichi kipindi usikikose sana. Kipindi utawajua malaika, kuna baadhi ya vitu kifanya malaika na kulani. Na kulani na malaika ujue tayari wewe umekwisha. Malaika akiwa na kulani utambue umekwisha. Kama vile ukiwa unaitwa wewe njoo na mume wako, binti umeolewa, mume anakuita, alafu ukaanza kujishughulisha na mambo mengine ukakataa, basi ujue una laana kubwa sana, laana kubwa. Utakuta mambo mengi kwenye kipindi kitakachofuata. Umeshika silaha, unataka nitakupiga, umwashiria ndugu yako, wewe unakuwa ndani ya laana, hujui malaika anachukia kiasi gani. Kuna matendo ukiyafanya malaika anakulani. Ogopa sana, kuwa na tahadhari sana, la si hivyo utakuwa Na mzigo mkubwa sana. Ndugu yangu mtazamaji, wallahi alkalamu dhu shujur, maneno yanakuwa na matawi mengi, lakini usikose kipindi hichi. Vitu gani unavifanya malaika anakuchukia mpaka anakulana, na hii itakupelekea kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu laana yao inawezekana kama haikukupata kesho itakupata kesho kutwa. Mimi nikuage na nikiwa na tamaa sana, tutakutana kwenye kipindi kijacho kuweza kujifunza na kujiepusha na haya ambayo inawezekana yanaweza kusababishia laana ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia viumbe wake ambao kawatuma kulani. Dumtum ala khairi wala liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.